Mimi kwa majina naitwa Isaac Limo. Mimi dereva wa malori ya masafa marefu. Mimi nafanya kwa kampuni inaitwa Ragos. Jana nilianza safari yangu kutoka mahali inaitwa Emali. Nilikuwa nabeba kilinga ya Simba Cement. Nilikuwa naenda pale Salgaa. So what happened, wakati nilifika hii stretch ya Kariandusi, I had some sound kutoka kwa gari, something ili crack, alafu tire ikabust, ambayo nilikuja baadaye kujua kwamba kumbe hiyo disc ilipasuka na pia ikapasua na tairi. So immediately ilipofanyika gari kwanza ilisway karibu itoke nje ya barabara. So nilistruggle kustabilize gari. Ilipo stabilize nilikuwa nimeweka kando, but not sio kando sana, na nikashuka kujua ni nini imetendeka. Na kwa gari yangu natembeanga na life saver, iko inakuanga tu hapo hivi side at my side. So nilishuka na life saver nikaenda kuweka nyuma, nilienda like 50 meters, alafu nikakuja kuhakikisha ni what happened. Nikakuta kwamba taya ya mbele ya pande ya left imepasuka na disk pia imepasuka, ndio ilisababisha hiyo tire burst. So during that time ilikuwa usiku karibia saa 3 hivi. So nikaangalia naweza toa hiyo gari iende outside ya barabara, kwa sababu nimeona nimejua the problem na naweza move pole pole. So nilirudi kwa gari ndani, nikangurumisha gari. During that time, as I started moving, I was moving very slowly, going to a secure place. Just it happened like a flash, nikasikia something tu ime hit huko nyuma. So ilibidi nisimame tena, nishuke ni find out what happened. So niliposhuka ndio nikazunguka kuangalia kuna gari imeniingia nyuma na ni gari ya abiria. So I was shocked beyond, nilikuwa extremely shocked.
Pengine hapo hivyo kwa kusimama kuangalia gari yako na kuanza kusonga kando ulichukua muda gani hivi?
All this procedure, it took like less than 5 minutes because it is something that nilishuka
Life.
nikaweka kwanza this to secure the other road users, to notify the road users kwamba there is something here. Alafu nikarudi kuangalia what I can do next. So nikarudi kwa gari ndani. So wakati napata impact, I was moving but very slowly because gari haikuwa balance, imelala side moja. Ndio nikasikia tu hiyo impact.
So kwa baada ya kusema chini ya dakika 5 ulikuwa umehitiwa kutoka nyuma.
Yeah, nikaitiwa from behind. Yes.
In 5 minutes.
Yes. Yes.
Sasa.
Mimi nilipiga simu kwa kampuni yangu. Niliwa notify wakubwa wangu kwamba during that time pia nilikuwa napiga simu nikiingia kwa gari kwamba gari imepata problem ya mguu ya mbele na nimesimama kwa barabara mahali mbaya, but I am doing whatever possible ku make this place safe. So immediately tu kukuta tena kwamba imepasuka, nikapiga tena kwa ofisi yangu. Yes.
Labda hali ya kusaidia wale walioumia walikuwa,
Yeah, nilikuja watu magari zilisimama, tukafungua, tukang'ang'ana, tukafungua hii mlango, but me I was shaking because of ile shock yenye nilipata, but tuling'ang'ana tukapasua pasua kioo na tukafungua mlango ya nyuma ya matatu, na ndio tukaanza kutoa watu wenye walikuwa wameumia hapo ndani. Yes.
hali yao ilikuwaje?
Gari iliharibika mbele kabisa. Aliingia tu mbele mzima mzima, hata hakujaribu kuepa, aliingia tu hivyo hivyo. Yes. Ningependa tu kutoa pole kwa wale walipoteza maisha yao, kwa familia zao na kwa wale walipoteza maisha, naombea rehema kwa Mungu.
He marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Ngugi Kinyua na njikaraga Naikuru. Ndutaga wĩra Mount Kenya University, Nakuru campus, na thaa ici ndĩ haha Girigiri mocarĩ tondũ wa accident ĩrĩa ĩrahanĩkire ira ũtukũ.
Ĩrahusika matatũ ya gũkua athii ya Likana na rori. Njũkĩte nĩ tondũ wa ndereba wa ngari ĩyo ya Likana, nĩ mwanake wa mwarĩ wa maitũ, na nĩkĩo ndũmirwo nĩgetha ngĩmenye nĩ atĩa. Ĩĩ.
Ũramenyire atĩa ciĩgiĩ mũtino ũyũ?
Wa mbere niĩ menyire ũhoro wa mũtino ũyũ ira ũtukũ nĩguo ndĩramenyire atĩ he ngari ya Likana ya ciahũrana na andũ nĩ matuĩka a kũhurũka, na ndageria, ndiũĩ ngũhũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ, kũ zoom nĩgetha nyone kana nĩ nguona number plate ya ngari ĩyo nĩgetha hũre thimũ mũciĩ, tondũ he my brother ũngĩ nake ũrutaga wĩra kũu, menye kana mwanake ũcio nĩ ararĩ nĩwe wĩna ngari ĩyo, o kwenda kũmenya ndinahota. No rĩu rũcinĩ rwa thinacara ndahũrĩrwo nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa ũrutaga wĩra kũu kwa Likana, na akĩnjĩra, ndamwĩra nĩ ndĩramenyire ira ũtukũ ũhoro wa ajali ĩyo. Rĩu akĩnjĩra ĩrarĩ na mwanake wa my sister, na ndakĩrwo njũke gũkũ nĩgetha ngĩbuatirie ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũikarĩte.
Nĩ mwanake ũhana atĩa tiga bamĩrĩ na ujuzi wake wa bara kwa mĩaka igana?
Ũtwarithia wa ngari nĩ atwarĩte mĩaka mĩingĩ, tondũ ona anjirie gũtwarithia mbere yakwa, koguo ena mĩaka ndangĩaga mĩaka 15 ĩrorete kana 20 agĩtwarithia ngari kũringana na rĩrĩa niĩ ndamũmenyire, na anjirie gũtwarithia ngari ona mbere yakwa, na ũngĩkĩona niĩ 2010 nĩguo ndanjirie rĩ, ũrakĩona ena mĩaka mĩingaingĩ kũngĩra. Na nĩ mwanake ũranyitanagĩra na andũ a mũciĩ, tondũ ona nĩ aratongoragia ma cousins ake hĩndĩ ĩrĩa hena function yothe ĩrahusika na maũndũ ma bamĩrĩ. Ararĩ mwanake mwega na nĩ atiga ciana ithatũ nyinyi. Ĩĩ.
Pole.
Yes.
Pole.
Thank you.
Nimepiga sub county, nimepiga sub county ya huku na wamesema hakuna watu.
What about umeenda
Where is my dad James Githeri? Nani alikuwa na hii driver?
nenda pale kwa ofisi ya traffic utaelezwa na mdosi hapo hapo.
Nauliza hiyo swali.
Ni mtoto wako.
Wale walikuwa
Okay. Sawa.
Imetoka mpaka
Pole mama, sawa.
Habari.
Nionyeshe hiyo hosi, nionyeshe please, nionyeshe hosi. Hatuna baba